Moja kati ya habari kubwa ambazo zina trendi zaidi huko Instagram ni swala zima la mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kuachana na Zuchu, na inafahamika kwamba wawili hawa ni wanandoa, na baada ya Zuchu kuweza kutangaza wameachana, mashabiki wengi walibaki vinywa wazi na kutoelewa ni ipi sababu kubwa ambayo imewapelekea Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kuachana. Of course mashabiki walitaka kufahamu kwa kina na kutaka kuelewa kwamba nani chanzo cha haya yote. Licha ya kuwa mara kadhaa tumekuwa tukimshuhudia Diamond Platnumz akiwa na mambo mengi ya kumzingua Zuchu. Sometimes tulisikia habari kwamba Zuchu huwa anakasirika na kubeba mabegi yake na kuondoka kwa Diamond, lakini pia muda mwingine tulikuwa tukisikia namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa ni mtu wa kujishusha sana, haswa pale ambapo anaona anafanya makosa kwa mwenza wake. So kwa awamu hii haijajulikana sababu haswa rasmi ni ipi iliyompelekea Diamond pamoja na Zuchu kuweza kutengana ama kuachana kabisa, kitu ambacho Diamond Platnumz mwenyewe ameweza kukiongea. Mashabiki wote wamebaki midomo wazi na kuzungumza kuhusiana na yeye na Zuchu kuweza kuachana. Akaongea kusema kwamba pengine haikuwa bahati njema kwake yeye pale ambapo walipoishi muda ambao wametumia akiwa pamoja time pamoja na kipindi ambacho amekuwa na Zuchu kinatosha. Kama kujifunza ameshajifunza, kama kufurahi wamekwisha furahi, lakini haimaanishi kwamba ndio wagandane ama wakae milele na milele. Pale ambapo time ya mtu kwenda inapopita basi acha aende. Haya ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameonekana akiongea kuhusiana na mahusiano mazito kati yake na Zuchu yaliyoweza kuvunjika. Komenti za mashabiki zimekuwa ni nyingi sana. Wewe naye kama shabiki pia katika hili maoni yako ni yapi? Unadhani nini kifanyike, ama Diamond yuko sahihi katika hili au Zuchu ndio yuko sahihi katika hili? Tuambie kwenye upande wa comments hapo chini, lakini usisahau kujiunga nasi hapa kila siku kwa habari, taarifa pamoja na matukio mbalimbali ya burudani ambayo tutakuwa tukisogezea hapa kupitia channel yako hii pendwa. Gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na usisahau kulike na kushare.